Lakini wapo wauni wachache kupitia mitandao, na ndio maana babu mwenyekiti hapa amewahimiza sana nyinyi wanahabari kwamba nyinyi ni sawasawa na ulimi. Ulimi unakuwa mtamu mno unapozungumza maneno mazuri, lakini ulimi huu huu unakuwa mchungu mno unapozungumza maneno mabaya. Kwa hivyo hata sisi tunapohubiri watu tunasema ulimi unampeleka mtu motoni babu, na ulimi huo huo unampeleka mtu motoni. Vipi unampeleka peponi? Utampeleka peponi kwa kuufanya ulimi wako kutamka mazuri, utampeleka motoni kwa kuufanya ulimi wako kutamka mabaya. Wanahabari, wapo watu wengi wanatumia vyombo hivi vya habari, wengine wakiwa tu mitaani bila habari wanamtukana sana rais, sana sana. Sasa tuwaambie tu kama Zawia Tukadiria katika lile jambo la mwisho ambalo nilisema nitaligusia hapa kwamba wiki moja kuelekea kwenye uchaguzi tutafunga. Tutafunga kwa sababu funga ni ibada, na tunafunga kwa sababu ya mambo yote haya niliyoyasema. Tunafunga kwa ajili ya kuiombea amani taifa letu, tunafunga kwa ajili ya kuombea uchaguzi wetu upite kwa amani, lakini pia tunafunga na pia tutafanya dua kubwa kwa wale wote wanamtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa pia tutawakabidhi mikononi mwa Mungu ili Mungu nao aweze kuwashughulikia. Haiwezekani kijana ama mzee umezaliwa na wazazi wawili, baba na mama, unakwenda kumtukana kiongozi wa nchi yako. Mtume ametufundisha lisi, unapomtukana mzazi wa mwenzio ama unapomtukana mwenzio, basi umesababisha wewe kumtukana mwenyewe mzazi wako. Kwanza kesho mimi nimekutukana wewe kwa kumtaja mama yako, lakini nimemtukana mama yangu mimi. Haya ni maneno tunayofundishwa katika dini. Kwa hiyo nikasema hawa vijana, wawe vijana wawe wazee, kama wanatumia ndimi zao kumtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama kumtukana kiongozi yoyote, mimi nawahesabu hawa ni wana wa haramu tu, kwa sababu mtoto aliyezaliwa na akatamkiwa bismillahi wakati anatafutwa, sifikirii kama kinywa chake kinaweza kukosa utovu wa nidhamu na kumtukana hata yule aliyemzidi makamu. Achilia uongozi, kwa sababu uongozi sifa nyingine, kukuzidi tu makamo huwezi kumtolea lugha mbaya. Kwa hiyo ukimwona kijana anatamka lugha mbaya kwa viongozi, hususan rais wetu mpendwa, tambua huyu ni miongoni mwa wanaharamu. Akiwa mtu mzima basi ni mwana haramu, akiwa mtoto basi mtoto wa haramu. Maana kuna mwana haramu na mtoto wa haramu. Kwa hiyo tunawachanganya kwa sababu kwa hiyo wote wanamtukana rais, hawa tutamkabidhi katika dua tutakayosoma ili mambo yaweze kuwa sawa. Lengo letu ni amani. Habib Mazinge amezungumzia hapa ubora na umuhimu wa amani na mpaka amepewa tuzo. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kuisimamia amani. Kwa ndugu zangu wanahabari, haya ni mambo muhimu mno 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 mno. Taifa letu ni bora kuliko kitu chochote. Amani yetu ni muhimu kuliko mtu yeyote. Amani ni kitu bora, hatuwezi kuharibu mahala tunapokwenda. Hawa wote wanaowahimiza vijana waandamane, wanaowahimiza vijana walete machafuko, tayari wana pasipoti 2 2 3 3 4 4. Sasa nyinyi wenzangu, vijana wenzangu wa Mkuranga, vijana wenzangu wa Kibiti, vijana wenzangu wa Manelumango huko, vijana wenzangu wa Tandahimba, nyinyi hata nauli za kurudi vijijini mwenu mnazo, alafu mnashabikia watu wakinukisha, kikinuka mtakwenda wapi? Tubaki na Tanzania yetu, tubaki na amani yetu. Tunalipenda taifa letu, tunaipenda amani yetu, tunampenda rais wetu. Kudhihirisha hili, twende tukaitekeleze amani kwa vitendo.
Alhaji Ulega alivyoteuliwa kwenye Wizara ya Ujenzi, kwenye kata yetu amepasisha barabara mbili kutoka TARURA kuja kwenda kwenye TANROADS.
Mashaallah, mashaallah.
Barabara njia panda Chatembo Katalukumbi Vicheji Kongowe sasa hivi ipo chini ya TANROADS. Na juzi tu barabara kutoka kule wilaya ya Kigamboni inapitia Somangila, Lugwadu, Mkokozi kuja Mwembe Mtengu imepandishwa ardhi, ipo chini ya TANROADS. Hiyo kwetu ni mafanikio makubwa, sababu barabara ikisema zihudumiwe na TARURA, uwezo wetu wa wilaya Mkuranga ni mchache kuhudumia hizo barabara, lakini zimepandishwa kwa hadhi. Sasa tuna uhakika masuala ya miundombinu ya barabara kwenye kata yetu itakuwa sio tatizo tena. Pia tunamshukuru diwani wetu wa kata ya Mwandege aliyomaliza, naye pia ndio mgombea wetu Sheikh Nasoro Nasoro. Tulikuwa na changamoto kubwa ya watu kutumia maji yasiyo safi na salama, lakini mzee yule kwa kutumia wafadhili mbalimbali ametusaidia kuchimba visima virefu 30.
Kwenye vijiji vyote vinne kulikuwa kata ya Mwandege. Sasa hivi wananchi wanakunywa maji safi na salama. Kwa hiyo kwa sababu hizo sisi wana Mwandege tujiandikisha wapiga kura zaidi ya 36. Ikifika siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 lazima tukatiki kura za mafiga matatu kwa diwani, mbunge na rais wote kutoka Chama cha Mapinduzi. Nami kama mwenyekiti wa CCM kata nimefanya ziara sehemu zote, kwenye vituo mashina, matawini, sehemu zote. Kila sehemu nikipita wananchi wanahamasa, wanasema mwenyekiti ondoa hofu, tunakipa ushindi wa Chama cha Mapinduzi asilimia 99.9 za ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuna uhakika wa ushindi wa kishindo siku ya tarehe 29. Nasi kata Mwandege tuna vituo 89. Kwa hiyo wananchi wetu foleni hazitakuwa ndefu. Wakifika tu dakika 10 foleni zinaisha, kwa sababu tumejipanga vizuri. Wale wazee watasaidiwa kufika kwenye vituo ili wapige kura haraka na kurudi nyumbani. Kwa kupitia media hizi nawaomba muwatangazie wananchi wa kata Mwandege kwamba amani ipo ya kutosha. Vyombo vya ulinzi wa usalama chini ya mkuu wetu wa wilaya Hadija Nasri wamejipanga vya kutosha kuhakikisha wananchi wanapiga kura kwa amani na utulivu. Sasa kwa nini tunakwenda kuwapa kura tena Chama cha Mapinduzi? Kujua ni chama chetu kina mkataba kati ya wananchi na serikali. Mkataba wetu ni hapa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwenye ilani hii ukianzia ukurasa wa 100 mpaka 100 na kuendelea utaona mambo mengi yameainishwa humo. Tuna changamoto kubwa, watu wa kusini hawana stendi ya uhakika wa kushuka. Wanashuka pale Mbagala Sudan, wakishuka wanapata shida, wanadandadanda na mifuko yao kwa sababu hatuna kituo kikubwa cha mabasi. Lakini kupitia ilani hii ya Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, amewahakikishia kwenye mkataba huu atajenga stendi ya makubwa ya mabasi yaendayo kusini, itajengwa kwenye kata Mwandege kwenye kijiji cha Kipala mpakani. Huo ni mkataba wa wananchi, ashaingia Chama cha Mapinduzi. Pia tuna shida ya wanafunzi wetu kukaa chini. Ukienda kwenye hii ukisoma mkataba huu unaona kila shule imeguswa kwenda kupatiwa vikalio, yani madawati. Kwa hiyo swala la madawati sasa itakuwa kwetu kwenye kata yetu si changamoto tena, inaenda kuondolewa hizo changamoto kwenye mkataba huu. Ikifika tarehe 29 tukawape kura ili watimize yale yaliyofanywa huko. Kwa masuala ya elimu kwenye hii ukiangalia tutajengiwa shule ya sekondari mpya mpya tena ya kisasa, ambayo si zamani tukisoma tulikuwa tunakaa kwenye vumbi, lakini shule za Mama Samia watoto wanakaa kwenye tiles, kwenye vioo vya aluminium. Kwa hiyo tuna uhakika shule mpya itajengwa. Pia kwenye mkataba huu tuna kupata shule ya msingi mpya kabisa inaenda kujengwa kwenye kata ya Mwandege. Tuchague tupeleke kwenye kijiji gani? Kuchagua kijiji sisi wananchi wa kata ya Mwandege tutaamua wapi shule tuipeleke. Kwa sisi wana Mwandege tuna sababu kubwa kwa nini tunaenda kuipa kura wagombea kutoka Chama cha Mapinduzi. Pia wanahabari nawapa taarifa nanyi mjulishe umma kwamba siku ya tarehe 20 mwezi wa 10, yani Jumatatu tu, tunampokea mgombea wa rais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata hii ya Mwandege kwenye wilaya ya Mkuranga. Wilaya ya Mkuranga tuna kata 25, lakini wakaona wapi panafaa, wakaona panafaa kata ya Mwandege kupeleka kupokea mgeni huu.
Allahu Akbar.
Tunaomba wanahabari, ikiwezekana hata leo Sheikh Mazini ya Fidaus, tukimaliza hapa twende pale uwanjani mkaone hamasa kubwa inaweza kufanyika leo mpaka siku ya tarehe 20 tupomsubiri mgeni wetu. Tumeamua wana Mwandege na Mkuranga lazima hatuondoki mpaka mama anatufika pale kuanzia leo. Kwa hiyo wanahabari, tukitoka hapa tungeenda pale mkaangalie umati unaweza kumiminika kuanzia leo. Sisi tumejipanga wilaya ya Mkuranga kwenda kumpokea kwa kishindo mgombea wetu. Tukionyesha dunia kwamba sisi wa mwana Mwandege wilaya ya Mkuranga tumejipanga vizuri kwa kwenda kumpokea mgombea wetu kwa yale aliyotufanyia muda wa miaka 4 na miezi 7 alikuwa madarakani. Sisi kata tu ya Mkuranga kipindi chake cha mwaka huu tumepokea zaidi ya bilioni 6 kwa miradi ya maendeleo. Haijawahi kutokea, hiyo ni historia kwenye kata yetu hii ya Mwandege. Hatujawahi kupokea pesa hizo za miradi ya maendeleo hata mwaka mmoja. Lakini kipindi chake huyu mama, kwa kweli tuna sababu kubwa ya kwenda kumlipa. Mama anatudai sisi wana Mwandege.
Tuna haki ya kwenda kumlipa tarehe 20. Kwanza tarehe 20 tunaenda kumlipa kwa mapokezi. Tarehe 29 tunaenda kumlipa kwa kula za kutosha. Na sisi kata Mwandege inawezekana ndio ikawa kata ya kwanza Tanzania kwa kula nyingi za rais, mbunge na diwani. Tumejipanga kidhati, habaki mtu siku ya tarehe 29, wote tunaenda kupiga kula kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Wanahabari na mashehe ndio nawaomba. Mashehe, sisi tunaomba mtuombee dua sisi viongozi wa kisiasa ili mambo yaende na amani ipatikane. Wanahabari, nyinyi kalamu zenu ndio hii nchi iwe ya amani au kwenye vurugu, ni nyinyi wanahabari, maandishi yenu nyinyi. Nchi nyingi tumeziona zinaingia kwenye mafarakano, chanzo kikubwa ni wanahabari. Tunaomba wanahabari mniambie Tanzania ni nchi ya amani, na nchi ya amani hii tutawapiga majibu tarehe 29, tutaionyesha dunia kwamba Tanzania tunatii takwa la kikatiba ya nchi yetu, sababu ishapangwa kikatiba. Kila baada ya miaka 5 tunafanya uchaguzi wa ngazi ya serikali, ni takwa la kikatiba. Na wale wanaita kuchokochoko eti anasema tarehe 29 wataandamana, maana yake wale wanavunja katiba ya nchi yetu. Walitegemea tu mama atayumba atavunja katiba baadaye waanze kumsema, lakini mama amesimama kwa msimamo, yeye ndio msimamizi wa katiba. Amesema uchaguzi upo na nchi ya amani ipo. Ashasema alivyokuwa pale Mwanza, yeye ndio amiri jeshi mkuu, uchaguzi upo na amani ipo, na sisi wafuasi wake tunaamini hayo yatawezekana. Na waomba wanahabari muitangaze, mwambie dunia kwamba Tanzania ni nchi ya amani. Mkuranga na Mwandege ni Chama cha Mapinduzi tu, vyama vingine havina nafasi kwenye kata yetu. Nawaomba sana, mimi sio shehe sana, ni mwanasiasa. Nimeyasema hayo yaliyofanywa kwenye kata yetu. Tuna wenyewe mliona mlivyokuja wanahabari, kipindi cha mwanzo kutoka pale rangi tatu kuja hapa matumia zaidi ya masaa 2, lakini kuanzia wiki 2 foleni zilipungua. Kazi kubwa ishaanza kutengenezwa barabara yetu. Tunajenga kuanzia Kokoto mpaka huku Mkuranga, ngoma inaingia na mkandarasi yupo site. Sasa hiyo ni kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan na waziri wa ujenzi ambaye ni